Katika makala Mwanamke Ngangari tunakutana naye Bi Alice Shihundu, mwanamke aliyejipata ndani ya ndoa katika umri mdogo na changamoto alizozipitia zikamchonga na kuzalisha kipaji cha nyimbo za Injili.
Acheni niseme mahali nimefika, sio mimi bali ni Mungu wangu.
Hii ndio mojawapo ya njia ya kumpa motisha kila anapokumbuka alikotoka katika safari yake ya maisha, na hana budi ila kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa nyimbo alizotunga.
Kwa Roho Takatifu wa Mungu.
Alice Shihundu ni mama wa watoto sita. Alijipata katika ndoa akiwa na umri mdogo, na ndiyo hapo changamoto kuu ya kuwalea watoto ikaanza.
Watoto wangu nimewalea kwa shida baada ya baba yao kutoroka. Maisha ikawa ni shida. Nikakuja nikaibiwa pesa yote yenye nilikuwa nafanyia business, nikaibiwa yote, nikabaki sina chochote. Niliibiwa pesa, bwana akatoroka. Kasema yeye hakuniambia niingize watoto shule, na alinikataza maneno ya shule, sikusikia.
Ilibidi ajikakamue vilivyo ndiposa wanawe wapate chakula, na biashara ndogo ndogo hakuzipuuza.
Nililia, nilishindanga nikilia kwa nyumba, kwa maana sina kazi, sina mahali penye nitaanzia. Nikajitia tu nguvu, kaanza kutembea kwa boma nikifulia watu manguo, napata cha kukula. Mtu akinipea 200 naingiza chama 100 nakula hiyo 100, kwa maana maisha ikikataa lazima ushuke. Wakati huo nikaanza kuwekaweka kusave save hizo pesa za kufuafua manguo hizo, nikaingia kachama, nikaanza kuuza samaki. Samaki ikanisupport kusomesha hao watoto, lakini ni kwa kustruggle. Na hiyo samaki imenisaidia kwa maana hata imenitoa hapo nikapata hata uimbaji. Nikaanza kuimba, nikaenda studio nikarekodi nyimbo zangu za audio, nikapata neema na kibali.
Bidii yake ya mchwa inadhihirisha wazi kuwa mvumilivu hula mbivu, na ni katika panda shuke zake za maisha alikubali tabu ili aonje raha baadaye.
Changamoto ambazo zenye nimepitia kuuza samaki. Samaki unajua tunauzia kwa barabara. Sasa ilikuwa wakati mvua inakuja shida, yani alafu kuna samaki hizi zenye zimetoka China. Sasa hizi changamoto za samaki za China wakati ziliingia Kenya, nikawa tu sina sasa saa hii kazi ni hiyo ya kuchoma hapo za kukula tu, na Mungu akanisaidia nikanunua mapikipiki. Sasa hizo zikanisaidia kunisupport. Haya, ni nini ka albamu yangu ya kwanza ikanipea plot. Nashukuru Mungu, ni kwa sababu ni Mungu, sio yani tuseme ni Mungu hapo, siwezi sema ni kwa nguvu zangu.
Na kwa wanawake wenzake, Alice ana ushauri si haba.
Mtazamie Mungu, kwa maana Mungu aliyekupa watoto ana jibu la maisha yako. Mimi ningekata tamaa, singefika mahali penye nimefika, lakini kwa sababu nilijitia nguvu, nikaambia Mungu, wewe ndio uliyenipa hawa watoto, nipe uwezo wa kuwalea, nipe uwezo wa kuwasomesha, unipe uwezo hata wa kupata mapato ya kuwalea. Na Mungu alifanikisha. Acheni niseme mahali nimefika, sio mimi bali ni Mungu wangu. Imba na mimi. Sio mimi bali ni Mungu wangu, sio mimi bali ni Mungu wangu.
Naam, bila shaka Waswahili hawakukosea walipotanabai na kusema ya kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Maisha ni kama masomo, mitihani huwa, lakini cha msingi ni matokeo. Alice Shihundu ni mwanamke ambaye amepitia panda shuke katika maisha, lakini katu hakuvunjika moyo, ila alijikakamua, na hivi leo tunampamba kama mwanamke ngangari. Frida Mwaka, KTN News.